Ann, vipi? Kuna tatizo?
Yodi.
Yodi? Penina, ni kitu gani kinaendelea?
Kaka, kiukweli hata mimi madamu Ana simuelewi. Kuna muda alinifuata nikiwa jikoni, akanipeleka mpaka sebuleni akidai kuwa anajiona yeye kwenye sofa. Nilishindwa kumuelewa kabisa. Aliondoka zake, ila baada ya muda mchache, wakati bado niko ndani, nilisikia kelele zake yeye akiwa nje. Kutoka namwona anakimbia, kwa ikabidi nimkimbize.
Nimepata majibu yaliyo sahihi kuhusiana na lile begi lako lenye hela. Ni kweli mjomba analo lile begi lenye fedha, na nimejaribu kumpeleleza kidogo tu, nimepata majibu. Lile begi la hela wanalo na wamelificha sehemu, lakini wewe si uliniambia kwamba unafahamu eneo ambalo hilo begi wamelificha?
Ndio, nabafahamu.
Sasa basi, kitu nilichokuwa nakuomba tuongozane mimi na wewe muda huu, tuende moja kwa moja mpaka hilo eneo ambalo wamelifikia hilo begi, kwa sababu kwa maelezo ya mjomba niliyoyasikia inaonyesha leo ataenda kulichukua hilo begi. Sasa basi, inatakiwa sisi tuwahi kufika kwenye hilo eneo kabla ya wenyewe hawajafika, ili tuweze kuchukua hizo hela. Sijui umenielewa Salome? Salome. Salome.
Twende.
Ana, unaweza ukaniambia ni kitu gani kilichokufanya ukimbie?
Na kitu.
Hamna kitu wakati nimekuona unakimbia? Sawa, twende nyumbani.
Umesemaje Makulusa? Hivi unachokiongea umekisikia kweli? Eh? Unakisikia unachokizungumza na kuuliza? Yaani inawezekana vipi mtu utoe eti milioni 3 ukampe mtu aingize kwenye sanaa, halafu inarudije hiyo pesa? Unapata faida gani? Kwanza nataka kujua inarudi vipi?
Ujue na mke wangu, mimi mjomba wangu namwamini. Mjomba wangu kwenye masuala ya biashara yuko vizuri kabisa, yuko very smart. Hebu ona, mtu amekupa mchongo wa biashara, unatoa milioni 1 unapata milioni 20. Ukitoa milioni 3 mke wangu unapata milioni 60. Kama ukipata milioni 60 itakuwa ni biashara yetu pendwa, kwa sababu huwezi kuwa na hela bila kufanyia biashara, mke wangu. Kwa mimi naona hii hapa nafasi nzuri sana kuitumia. Natoa milioni 3 tunamgaia, tunapata milioni 60. Zile bunde zingine za hela tunaziacha kwanza zipumzike, mke wangu. Na mimi mke wangu nimekaa nimefikiria, nimepata wazo mke wangu. Mimi nilikuwa naona mimi na wewe tu waigizaji tuuze sura.
Salome, twende.
Katiti, hebu njoo kwanza. Katiti, kwa nini umeamua kunisaidia wakati ulikuwa huniamini?
Salome, lakini kumbuka kwamba hapo mwanzo uliniomba msaada kwamba nikusaidie katika hili, na pia ulionyesha hali ya kuhitaji msaada mkubwa sana kwangu. Kwa hiyo sidhani kama mimi kukusaidia kwa muda huu nitakuwa nakosea.
Hapana.
Puto, puto. Puto, puto. Puto, puto. Puto, puto.
Koma wewe. Tena ukomae kidogo kidogo mpaka uzoee. Makulusa koma kidogo kidogo mpaka uzoee. Ukizoea uache. Tena ukome mara moja. Kwanza na huyo mjomba wako naona kabisa siwaelewi. Mnataka tu kuichanganya akili yangu. Sasa nisikiza kwa umakini. Iko hivi, mimi na wewe kuanzia sasa hivi, yani muda ninaozungumza hapa, mimi na yeye tunatoka hapa, mguu mosi mguu pili, hizo ngwala zako, tunaenda mpaka kule tulikoficha lile begi la pesa. Tunaenda kulifukua, tunaenda kuficha sehemu nyingine ambayo mimi sasa nitakuwa na amani nayo, kwa sababu nakuona wewe na mjomba wako mna mpango kabisa mwingine wa kunidhulumu mimi. Tuondoke.
Je, samahani sana kwa kuita hapa. Najua kutarajia wito wangu ndani ya muda huu. Ila je, lengo langu la kukuita hapa ni hili moja, kwamba sisi ni wanasanaa na tupo kambini kwa ajili ya kutimiza ndoto zetu, na isije katokea hata mtu mmoja kufaisha ndoto za mwenzake. Kwa nini nasema hivyo? Je, unajua fika kwamba Kelly ana mahusiano na director. Lakini pia Kelly mimi ni mpenzi wangu, najua ulikuwa ulifahamu hili. Sema hili jambo tumekuwa tukilificha mno. Kwa bahati mbaya wewe nano umelishuhudia. Kwa hiyo G, nilikuwa nakuomba kitu kimoja, usiende kumwambia director au mtu yeyote hapa kambini, kwa sababu naamini kwamba ndoto zangu zinaweza zikafeli au nikaishia njiani.
Salome, vipi mbona umesimama?
Kati tunaona pale waliposimama wale vijana, pesa ndo zipo pale pale na begi wamechimbia pale pale. Sasa unaona wanapiga story pale.
Sasa hapo inakuwaje Salome?
Hapo sisi sijui tufanyaje? Yaani eneo ndo lile lile ndo hapo hapo.
Basi, lakini hata hivyo sio mbaya, inaonyesha wale pale watamaliza maongezi yao sasa hivi. Mimi nafikiri tuwasubiri tu.
No. Basi poa.
Salome.
Nini?
Mjomba na shangazi wale?
Mke wangu. Wale wakina nani tena?
Aka. Nyie hata msijali, kwanza mimi sina tabia za umbea umbea. Alafu kingine, siwezi kumwambia director wala nini. Hata hivyo siwezi kumwambia mtu yote hapa kambini, kwa sababu unajua madhara ya kusema iko kitu nini kitatokea, na wote sisi tuna malengo mamoja. Kwa hiyo usijali please, kuwa na amani kabisa.
Nafurahi kusikia hiyo G. Na kingine, endapo ukitunza hii siri yangu, I swear mimi nitakupa zawadi.
We please, wewe kuwa makini usije ukauponza eh. Hey, hiyo zawadi yangu ukija ukanizungusha vitakuwa vitu vingine. Hey. Haya.
Hata usijali.
Sikiliza, hadi sasa hivi hapa tushaingia mdudu. Mimi nilikuwa naona tuondoke tu.
Jamani, yaani maeneo yote ya kupiga stori wameyakosa mpaka waje upige stori kwenye pesa zetu. Usi uchawi huu jamani, tena mchana mchana.
Mimi nashangaa mke wangu. Ndio maana mimi mke wangu ile begi pale la kutoka. Mimi nakwambia mke wangu wewe waelekea bwana. Aya, ule mzigo sio hapa na kitu gani pa? Au mfuko tu kuna zetu mu. Hebu ngoja niwafuate.